السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، لقد كانت منزلة النبي صلى الله عليه وسلم في أصحابه أعلى وأعز عليهم من كل شيء، حتى من نفوسهم وأهليهم وما سوى ذلك. Hakika daraja la mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama lilikuwa juu katika mioyo ya masahaba wake. Daraja la Rasul alayhi salatu wassalam lilikuwa fil ulu wal manzilati rafi'a, lilikuwa katika hali ya ujuu na daraja lililo juu katika mioyo ya masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, kiasi kwamba daraja lake mtume alayhi salatu wassalam lilizidi nafasi za mioyo yao masahaba na vile wanavyowaangalia hata jamaa zao wa karibu. Daraja la Rasul alayhi salatu wassalam katika mioyo ya masahaba lilikuwa juu zaidi ya wanavyozitazama nafsi zao, bali na nafsi za watu wao na mengineyo, kiasi kwamba walikuwa masahaba wanamfanyia fidaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana yaftadunahu biarwahihim, wako tayari kumkomboa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa roho zao. Na mara nyingi walikuwa wakimwambia fadainaka biarwahina au fadainaka biabaina wa ummahatina, tuko tayari tukukomboe ewe mtume wa Allah likihitajika hilo, hata kama ni kwa kuzitoa roho zetu, hata kama ni kuuawa kwa wazazi wetu. Hili huonesha daraja la mtume sallallahu alaihi wasallam katika mioyo ya hawa masahaba al-akarim radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na hilo ni kwa sababu ndivyo walivyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana li ahli al-madina wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwafunza adabu hii masahaba, kuwaonesha masahaba nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema subhana, ma kana li ahli al-madina, Haiwi halali kwa watu wa Madina, Madinatu Rasul, haiwi halali kwa watu wa Madina katika ule mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa man hawlahum min al-a'rab, na wale mabedui wanaoishi pembezoni mwa mji wa Madina, haiwi halali kwao an yatakhallafu an rasulillah, kujirudisha nyuma, kubaki nyuma, wasihudhurie na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, wakawa wamebaki kwenye majumba yao wakamwacha mtume sallallahu alayhi wasallama. Wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi, na wala wasizipendelee nafsi zao juu ya kubakia katika raha zake na kubakia katika majumba yao, wakamwacha mtume sallallahu alayhi wasallam an nafsihi, ay an nafsihi alkarimati zakiya, wakaiacha nafsi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Haiwi halali kwao kuyafanya haya, bali mtume sallallahu alayhi wasallam aula bilmu'minina min anfusihim, ana haki zaidi kwa Waislamu kuliko nafsi zao, kama walivyosema ahlul ilm. Ndio maana ikawa ni wajibu kwa kila Muislamu amtetee mtume sallallahu alayhi wasallama, amtetee kwa nafsi yake, kwa sababu nafsi yake si lolote kitu mbele ya Rasuli alayhi salatu wassalam. Ayuha nnasu ibadallah, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba na hivi ndivyo lilivyokuwa daraja la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mbele za mioyo ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na kwa nini mtume asiwe hivyo kwa wao? Wa kaifa la yakunu al-amru kadhalik, kwa nini jambo lisiwe hivyo kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ilhali mtume kwa wao ndiyo kila kitu? Wa huwa kullu shay'in fi hayatihim, mtume ni kila kitu katika maisha yao. Fahuwa muallimuhum, mtume yeye ndiye aliyekuwa mwalimu wao, wa murabbihim, na ndiye aliyekuwa mlezi wao, wa qaiduhum, na ndiye aliyekuwa kiongozi wao, wa qudwatuhum, na ndiye aliyekuwa kiigizo chao na ruwaza yao njema. Bali alikuwa muslihuhum fi dunya, ndiye aliyekuwa akiwatengeneza katika hii dunia, washahidu alaihim fil akhirah, bali yeye ndiye atakayekuwa shahidi wao siku ya kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje hali ewe Muhammad pale ambapo tutamleta au tutauletea kila umma shahidi wao aje awashuhudilie juu ya amali walizozitenda. Itakuwaje hali ewe Muhammad pale ambapo sisi tutalifanya hili kwa kila umma? Wajina bika, alafu tukakuleta Muhammad wewe, ala haulai shahida, uje uwe shahidi juu ya hawa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam shahidun alaihim fil akhirah, atakuwa ni shahidi wao siku ya kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini asiwe na nafasi hiyo mbele ya masahaba wake al-akarim, ilhali mtume nafasi yake ni hii alayhi salatu wassalam? Ayuha nasu ibadallah, masahaba walikuwa wakimpenda mtume alayhi salatu wassalam mapenzi ya juu kabisa. Mapenzi yao hayakuwa ni mapenzi ya kudai, mapenzi ya uongo, yalikuwa ni mapenzi ya dhati. Mpaka anataja al-Imam Al-Qadhi Iyad katika Ash-Shifa fi bayani huquqi al-Mustafa kwamba aliulizwa Ali radhiyallahu ta'ala anhu, kaifa kana hubbukum li rasulillah, mapenzi yenu kumpenda rasul yalikuwaje ewe Ali? Anaulizwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kaifa kana hubbukum li rasulillah, mapenzi yenu kumpenda rasuli yalikuwaje? Akasema Ali, Kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa abaina wa ummahatina wa auladina wa min alma'i albarid ala adh-dhama. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapendeza zaidi kwetu sisi kuliko tunavyozipenda mali zetu, kuliko tunavyowapenda wazazi wetu wa kike na wa kiume, kuliko tunavyowapenda watoto wetu, bali tulikuwa tukimpenda zaidi kuliko maji ya baridi wakati wa kiu kali. Hivi ndivyo walivyokuwa asahaba. Na mapenzi haya si ya maneno tu, bali yalikuwa ni mapenzi ya kimatendo. Wanayafanya mambo ambayo lau yangelifanywa mbele yako huenda ungeshangaa. Angalia ile hadithi aliyoitaja al-Imam al-Bukhari, akataja habari ya Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi radiyallahu anhu kabla ya kuslimu kwake, kwamba ametumwa na Makuraish aende kuzungumza na Rasul sehemu ya Hudaybiyah. Akayaona aliyoyaona, akarudi Makka akawasimulia kufaru Quraish yale aliyoyaona kwa macho yake wanayomfanyia masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema, ay qaum, ay qaum, ay ya qaum, enyi jamaa zangu Makuraish, laqad wafadtu ala almuluk, wafadtu ala Kisra wa Kaisar wan Najashi, wallahi in ra'aytu malikan qat yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammad Muhammada. Angalia Urwa anaposema, anamwambia mimi nimeshawaendea wafalme wengi, nimeshakwenda kwa mfalme Kisra wa Persia, nimeshakwenda kwa mfalme Kaisar wa Rome, nimekwenda kwa mfalme Najashi wa Habasha. Wallahi sijapatapoona, in raaitu qattu malikan yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammad Muhammada. Sijaona mimi katu mfalme ambaye anaadhimishwa, anaheshimiwa mithili ya watu wa Muhammadi wanavyomheshimu Muhammad. Sijaona mimi. Wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu. Wallahi kama Muhammad anatema kohozi, in tanakhama nukhama, kama anatema kohozi, lile kohozi linaanguka kwenye kiganja cha mmoja wao. Akirusha kohozi Muhammad linadakwa, mmoja wao analidaka kwa mkono wake, kisha anajipakaza kohozi la Muhammad kwenye uso wake na ngozi yake. Mfalme gani anafanyiwa haya? Mfalme gani anafanyiwa haya? Kwa hiyo amesema kweli Urwa kwamba hajaona mfalme anayeadhimishwa na watu wake mithili ya taadhima ya Rasul alayhi salatu wassalam anayoipata kutoka kwa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Anasema Urwa, wa idha amarahum ibtadaru amra, na anapowaamrisha jambo wanafanya haraka kulitekeleza. Wa idha amarahum ibtadaru amra wa idha tawaddaa, na akitawadha, kadu yaktatiluna ala wudu'ih, wanakaribia kuuana juu ya yale maji yake yanayomwagika wakati wa kutawadha, wanakaribia kuuana.
kwa maji yanayomtiririka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sijaona mfalme kama huyu. Wa idha takallama, na anapozungumza Muhammad, hafadhu aswatahum indahu, wanazishusha sauti zao mbele yake. Sauti yake inakuwa ya juu kuliko sauti ya masahaba wake. Hivi ndivyo walivyokuwa asahaba al-akarim radiyallahu ta'ala anhum. Anasema wama yuhidduna ilayhi an-nadhar ta'dhiman lah, na wanapomtazama hawamkodolei macho, hawamkodolei macho kwamba wanamtazama kwa jicho ambalo limeelekea kwenye uso wake moja kwa moja. Hapana, hawafanyi hivyo. Ta'dhiman lahu, katika hali ya kumaadhimisha na kumtukuza. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawa ni masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kwa maana walikuwa wakimpenda alayhi salatu wassalam, walikuwa wakimhami alayhi salatu wassalam, na mapenzi yao hayakuwa ni mapenzi ya uongo, bali ni mapenzi ambayo yana dalili juu ya ukweli, kiasi kwamba wanasema ahlul ilm, idha jadda aljiddu, idha jadda aljiddu wahmarra alba'su wa hamiya alwatis wa hadarat almanaya kanat ajsadu as-sahaba dir'an waqiyan linabiyihim alayhi salatu wassalam. Walikuwa pale ambapo mapigano yamefika, mapambano yameshtadi, yamekuwa makali katika vita, basi miili ya masahaba ilikuwa ni ngao inayositiri mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana wanajitoa wao mbele, wanajitoa wao mbele, wanajihatarishia, lakini abaki salama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullah ameitaja hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu akitusimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ufrida yawma Uhud fi sab'atin min al-ansar wa rajulain min Quraish, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya vita vya Uhud, siku ya vita vya Uhud ilikuwa ni siku ngumu kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, bali kwa masahaba, mpaka alithubutu mama Aisha kumuuliza Rasuli alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, hal marra alayka yawmun ashaddu min yawm Uhud? Ewe Mtume wa Allah, ilishakupitikia wewe siku ambayo kwako ilikuwa ngumu kuliko siku ya vita vya Uhud? Anamuuliza Aisha hili swali Rasuli alayhi salatu wassalam kwa kuelewa kwake mazingira magumu yaliyompata Rasuli alayhi salatu wassalam. Rasuli alayhi salatu wassalam akamwambia, laqad laqit min qaumik, nimeipata siku hiyo Aisha ngumu ukitoa Uhud kutoka kwa watu wako Makuraish. Kisha akataja kisa chake alipokwenda Taif na kwamba alikwenda kwa Abdi Yalila bin Abdi bin Kulal amsaidie, amhami katika kuliendea gurudumu la kuitangaza da'wa na risala aliyopewa na Allah. Amekufa mke wake Khadija, amekufa ami yake Abu Talib, akatoka Makka akaelekea Taif kwa Abdi Yalila bin Abdi bin Kulal amsaidie hata yuballigha risalata rabbih, ili afikishe risala ya Mola wake. Akamkatalia Abdi Yalil bin Abdi bin Kulal, bal akawatuma wapumbavu wa mji wa Taif wakampiga mawe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akarudi na mtumishi wake Zaid, ilhali anachuruzika damu, damu zimeingia mpaka kwenye viatu vyake.
alayhi salatu wassalam anasema falam astafiq illa fi qarni Tha'alab au qarni almanazil, mpaka sehemu hii ambayo ni miqati ya watu wa Najdi wanapokwenda haji, qarnu almanazil. Akanijia Jibril akanambia, ya Muhammad, inna Allah qad sami'a ma qulta liqaumika wa ma ajabaka bihi qaumuk wa huna malakul jibal falau shi'ta la atbaqa alayhim al-akhshabayn. Muhammad, hakika Mola wako ameyasikia yale mema na mazuri uliyowaambia watu wako, na ameyasikia mabaya waliokwambia watu wako. Lakini hapa Muhammad tunaye malaika wa milima na majabali, tunaye hapa. Falau shi'ta la atbaqa alaihim al-akhshabain, ukitaka kwa ruhusa yako malaika huyu atawasambaratisha watu wa Taif kwa kuwabananisha, akawasagarisha kwa milima miwili, ewe Muhammad. Akakataa Rasuli alayhi salatu wassalam mpaka mwisho wa hadithi. Mahalu shahid, hal marra alayka yawmun ashaddu min yawm Uhud, iliwahi kukufika siku ngumu ukitoa siku ya Uhud? Kwa maana siku ya Uhud alipatwa na madhila, alipatwa na mtihani. Rasuli alayhi salatu wassalam alimwagwa damu, alipasuliwa sehemu ya uso wake, lilivunjwa sehemu ya jino lake tukufu alayhi salatu wassalam, alitumbukia, alianguka kwenye shimo alayhi salatu wassalam. Hali ilikuwa ngumu kwake. Watu 3,000 kutoka Makka wamekuja, dhamira yao wammalize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wana uchungu juu ya yale yaliyotokea katika mauaji makubwa, kuuawa viongozi wao katika vita vya Badri. Wakaja wakiwa na sumu hii kali kwenye mioyo yao. Anasema Anas, akawekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pembeni, pamoja naye wakawekwa maansari sita, maansari saba, bisab'ati min al-ansar. Pamoja naye wakawekwa maansari saba, watu wa Madina, kwamba nyinyi mtabaki na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa rajulaini min Quraish, na watu wawili katika Makuraish, watu wa Makka, Muhajirin, Saad ibn Abi Waqas na Talha bin Ubaidillah, nyinyi mtabaki na Rasuli alayhi salatu wassalam. Anasema Anas ibn Malik, hatta rahiquhu, mpaka makafiri wa Makka wakawa wamemkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kumuua, ila hali alishapatwa na hayo niliyoyataja. Akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, man yarudduhum anna walahu aljanna au huwa rafiqi fil janna, ni nani ambaye atajitoa miongoni mwenu kupambana na hawa walionikaribia, kwa kuwa walimkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani atawarudisha hawa? Kwa maana nani atapambana nao hawa na ataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa maana Mtume anamdhamini pepo atakayetoka kukabiliana na hawa wasimkaribie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka mmoja katika maansar, mmoja wao faqatala, akapambana hata kutila, mpaka akauawa radiyallahu ta'ala anhu, hata rahiquhu, mpaka wakamkurubia tena. Mtume akasema tena, nani ambaye atanizuilia hawa? Nani atakayenizuilia hawa na atapata pepo, au atakuwa ni rafiki yangu peponi? Kwa maana namdhaminia pepo mtu huyo. Akatoka mmoja katika maansari tena katika sita waliobakia, faqatala hatta kutila, akapambana mpaka akauawa radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Na akaendelea kuyasema yale mpaka wakamalizika maansar. Akasema Rasuli alayhi salatu wassalam kuwaambia hawa muhajiri wawili, ma ansafna ashabana, hatuja watendea uadilifu wenzetu, akiwa ana maana kwamba hakutoka yoyote katika watu wa Makka Basi ni wao peke yao maansar. Hukutoka Talha au hukutoka ewe Saad? Yote haya wanayakabili mauti, wanayakabili mauti kwa sababu ya ubaki uhai wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na haya pia ndio aliyoyafanya Mus'ab bin Umair radhiyallahu ta'ala anhu. Unarushwa mkuki, amelengwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatokezea Mus'ab mbele ya Rasul, mkuki unamwingia Mus'ab bin Umair radhiyallahu ta'ala anhu kwenye tumbo lake, alafu unatokezea kwenye mgongo wake. Rasul anamshikilia Mus'ab, anafia Mus'ab kwenye mikono ya Rasul alayhi salatu wassalam. Hawa walielewa kwamba annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, nabii wa Allah ana haki zaidi kwa Waislamu kuliko nafsi zao, kuliko nafsi zao. Na ndio maana walikuwa ni wakali, walikuwa ni wakali radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, kwa kila yule ambaye atampiga vita Allah, kwa kila yule ambaye atampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama atakuwa ni jamaa yake wa karibu, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, la tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaddun man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Huwezi ukapata ewe Muhammadi watu ambao wanamwamini Allah na wanaiamini siku ya mwisho, wakawa watu hao yuwaduna, wanawapenda na kuwatetea na kuwanusuru wale wanaompiga vita Allah na mtume wake. Hutawapata Muhammad watu hawa. Walau kanu abaahum, ijapokuwa watakuwa ni baba zao, muda wa kuwa wanampiga vita Allah na mtume, hutawapata hao Muhammad wakawa eti wana mapenzi nao hao, au watoto wao waliowazaa, au kaka zao waliozaliwa pamoja, au ashiratahum, au jamaa zao wa karibu, muda wa kuwa wanampiga vita Allah na mtume, basi wao mtume ni kila kitu. Hivi ndivyo walivyokuwa as-sahabatu al-akarim radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Mbele ya Rasuli alayhi salatu wassalam walikuwa wakimaadhimisha, walikuwa wakimpenda, hawakuwa wakizungumza mbele ya mazungumzo yake, kwa kuwa waliadabishwa na adabu za Qur'an. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Akawasifia wale ambao anapozungumza rasuli wananyamaza kimya. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah, wale ambao hushusha chini sauti zao mbele ya mtume wa Allah, hao ndio waliotahiniwa na Allah kunako uchamungu. Hao ndio waliotahiniwa na Allah kunako uchamungu, wakapasi mtihani huo, hivyo watapata maghfiratun wa ajrun adhim, watapata msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Ayuha nasu ibadallah, masahaba walikuwa wanampenda Rasul, masahaba walikuwa wakimtanguliza Rasul, masahaba walikuwa tayari kuwakata jamaa zao pale wanaposema maneno yanayokiuka adabu kwa Rasul, hata kama ni mtoto wake wa kumzaa. Sahaba Abdullah ibn Umar ana hadithi ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo, la tamna'u ima Allah masajid Allah, msiwazuilie vijakazi wa Allah, msiwazuilie vijakazi wa Allah ambao ni wanawake, msiwazuilie hao na nyumba za Allah na misikiti ya Allah. Kwa maana anapokuomba ruhusa mke wako anakwenda msikitini, huna ruhusa kumkataza. Mtoto wake anaitwa Bilal akasema, wallahi lanamna'ahunna idhan yattakhidnahu daghla, wallahi tutawazuilia Unataka wanawake waifanye misikiti kuwa ni vichaka? Anasema mpokezi wa hadithi, akaghadhibika Abdullah sahaba kwa maneno ya mtoto wake Bilal, mtoto wa Abdullah ambaye ni Bilal ibn Abdullah bin Umar, akamtukana matusi mabaya. Anasema mpokezi wa hadithi, fasabbahu sabban sayyi'a, akamtukana matusi mabaya. Wanasema baadhi ya ahli ilm katika aliyomwambia la'anaka Allah, la'anaka Allah, la'anaka Allah, Allah kulani, Allah kulani, Allah kulani. Nasema amesema mtume wa Allah, msiwazuilie wake zenu. Wewe wasema utawazuilia? Sizungumzi na wewe tena milele kuanzia leo. Na kuzungumza naye mpaka akafa radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Nini? Wanampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaziadhimisha suna za mtume sallallahu alaihi wasallam, hawako tayari kuona yeyote anamfanyia utovu wa nidhamu Rasul, awe hai au awe mtume ameshakufa, kama alivyofanya Abdullah bin Umar. Kadhalika wengine kina Abdullah anamwambia mtoto wa kaka yake kwamba Rasul alayhi salatu wassalam naha anil khadh, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amekataza khadh. Khadh ni kuchukua jiwe na kuliweka kwenye dole gumba na kumrushia mwenzako kwa kumpiga, au kuchukua jiwe mithili ya kutumia manati, khadh. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hili jiwe haliui adui, bali jiwe hili litavunja jino na litapofoa jicho. Mtume amekataza kutupia na mawe. Abdullah bin Mughaffal anamwambia mtoto wa kaka yake, siku ya pili akarudia tena, akamwambia wewe, nilikwambia mtume wa Allah amekataza jambo hili, umerudia, sizungumzi na wewe tena kuanzia leo. Na kuzungumza naye mpaka akafa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. إن شاء الله تعالى haya yanayotaalaq na mapenzi ya masahaba kumpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam tutakuja kuyamaliza katika muhadhara Masjid al-Faruq. Wa billahi tawfiq walhamdulillah.